Naam, baada ya kuwasili salama Arusha na tayari niko ndani ya uwanja Amri Abeid katika dimba ambalo nategemea huenda likapigwa mechi ya Yanga Afrika dhidi ya Polisi Tanzania, lakini mpaka sasa hakuna taarifa rasmi kwamba mchezo huo utapigwa wapi.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mazoezi ya jioni hii salama na kikosi cha wachezaji wote wako vizuri tuliokuja nao hapa. Unajua tulianza Tanga, tulicheza na Coast na kupata ushindi, na tumekuja hapa kikosi chote kiko vizuri na wachezaji wote wako vizuri, hakuna majeruhi yote ambaye tuko naye hapa. Mpaka sasa hatujapata hasa taarifa yoyote, kwa sababu kama tulivyosikia kwamba pale ushirika Moshi kuna shughuli ambayo Mheshimiwa Rais ana shughuli Jumamosi, na wale wenyewe mamlaka ya uwanja wamesema kwamba uwanja hautotumika kwa siku 3 baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza shughuli zake. Kwa hiyo sasa sisi tunasubiri kauli ya bodi, lakini sisi yote kwa yote popote kitakapopigwa sisi tuko tayari.
Nikwambie tu kwamba timu ya J&R Mtita tuko hapa kuhakikisha kwamba matukio yote katika mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Polisi Tanzania unayapata kama kawaida. Lakini pembeni naye shabiki ambaye naona anaji self. Bwana, brother, mambo vipi?
Bwana safi.
Uko poa kabisa?
Niko fresh mwanangu.
Hebu tuambie kwa kifupi sana, mnakwenda kucheza dhidi ya Polisi Tanzania. Ni shabiki wa Yanga?
Mimi ni shabiki ya Yanga ndio.
Yanga Afrika.
Ndio.
Hebu niambie utakuwa ni mchezo aina gani huu?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza, timu imewasili salama alhamdulillah. Imefanya mazoezi yake, tumeona viwango vya wachezaji wetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na imani hiyo siku ya Jumapili Allah akifanya wepesi basi tutakamilisha mechi yetu na tutaweza kushinda inshallah.
Niko naye pia kijana hapa. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Nicholas.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Polisi Tanzania. Mlitoka sare katika uwanja huu, nakumbuka vizuri. Mnaonaje? Mnakwenda kubadilisha matokeo ama mnakwenda kupata matokeo aina ile au mfungwe kabisa?
Amna, Polisi ni timu ngumu lakini si kama Yanga. Kocha amepanga kikosi. Si kama Yanga, matarajio yetu ni ushindi katika mechi hii. Naamini magoli sio chini ya 3. Ndio.
Nini ambacho kinakupa jeuri?
Ni kikosi kilivyo tu. Ni kikosi kilivyo, usajili ni mzuri. Yanga sasa hivi ni Yanga nyingine, ni Yanga kimataifa kabisa.
Kwa kifupi sana, umesikia mashabiki wakijinasibu kwamba wataondoka na alama tatu. Tuseme Jumapili si mbali, Mungu akituweka salama, tutakutana katika dimba hili hili. Nani anakwenda na matokeo ya alama tatu?